Kweli ndo dunia inafunza watu. Sasa hivi sijui hata nitafanya nini. Sina popote pa kuita nyumbani, wala sina yoyote anayenijua hapa jijini, ila naamini ipo siku.
Njoo hapa. Mpango upi? Nakuona unapita mbele ya kampuni yangu.
Samahani mkuu, naitwa Kaka J. Wala sina nia yoyote mbaya. Mwenzako naomba tu kazi.
Tunawajua sana nyinyi vijana, lengo lenu ni kuomba kazi, ila mkishapata kazi ndio mnakuja kutuibia mbeleni.
Wala sivyo mkuu, sina nia yoyote mbaya. Mwenzako naomba tu kazi kwa sababu hata sina pa kwenda.
Hivi una maana gani ukisema huna pa kuenda? Ili uko utokako hauna kwenda?
Kiukweli mkuu, nina historia ndefu sana. Hata nikikueleza hutaweza kuniamini.
Maani kaka, hivi naweza kuwa na usaidizi wako wote kwako?
Nitafurahia sana kwa sababu hapo unaponiona sina mbele wala nyuma.
Hivi waweza wakafanya kazi ya shamba?
Ndiyo, nina tajriba katika hiyo sehemu.
Sawa sawa. Naomba tuende na wewe kwangu ili nikuonyeshe kazi ambayo naweza nikakupa.
Nitafurahi sana.
Wacha nikamjulishe mke wangu nyumbani kwa sababu sasa hivi nina kazi huku kwenye ofisi, nitakuja baadaye.
Sawa.
Hello mume wangu, kwani ushamaliza kazi?
Hapana, kuna trakta ambalo limeondoka na ngoja file ndio nikamilishe ile document.
Oh, sawa mpenzi, nitakuwa nakusubiri.
Na bila shaka mke wangu, hivi upo nyumbani sasa hivi?
Hapana, nimeenda shambani kuangalia mahindi na ina magugu mengi.
Wala usijali kuhusu hilo, nitalishughulikia. Hivi sasa nataka uende nyumbani, kuna mgeni anakuja huko.
Sawa mume wangu, mpe location, tutakuwa tunamsubiri hapa nyumbani.
Sawa, atakuwa hapo muda usiokuwa mrefu. Nimekwisha piga mawasiliano, utapanda hivi lango la kwanza kushoto, wako huko wanakusubiria.
Sawa. Asante sana mkuu.
Karibu.
Lina,
Abe mama, kuna nini?
hebu njoo mara moja.
Naja sasa hivi.
Sawa, iko hivi, baba amenipa mawasiliano, amesema tunatarajia mgeni. Nataka uende ukamngojee kwenye geti, umchukue.
Sawa mama, hamna tatizo. Ndio umefika, karibu sana nyumbani.
Asante. Naitwa Kaka J.
Mimi naitwa Lina.
Nafurahi kukufahamu.
Karibu ndani.
Asante.
Mama, mgeni ashafika.
Mwambie akaribie ndani.
Karibu ndani.
Asante. Habari za mchana mama.
Nzuri, labda yako.
Yangu pia ni nzuri. Naitwa Kaka J.
Asante, nafurahi kukufahamu. Waweza keti.
Asante.
Lina,
Abe mama.
unaweza mletea mgeni kinywaji hivi? Okay. Kaka J,
Naam mama.
niulize umetoka kijiji gani?
Mimi natokea Mlipuko.
Okay, ukajipata aje mjini?
Ni historia ndefu sana. Siku moja utakuja kuifahamu.
Haina shida.
Asante.
Lina, utamwonyesha mahali ya kulala mgeni.
Sawa mama.
Haya.
Msichana wangu.
Umeshindaje?
Nishinda poa.
Nimekuletea hapa zawadi kwa kuwa umekuwa mtoto mzuri.
Asante baba. Asante baba.
Mke wangu,
Abe,
umeshindaje?
kazi imekuwaje?
Na mke wangu, kazi imekuwa njema ila nimechoka.
Chakula kinaandaliwa, muda mfupi itakuwa tayari.
Nafurahia sana mke wangu. Nina njaa bila shaka.
Haina shida.
Mke wangu, kijana yule atakuwa anaishi na sisi na kukusaidia kazi za shambani.
Haraka aje hivyo, hatujamjua vizuri.
Mke wangu, nilikuwa na nia na lengo la kumsaidia na nilikuwa na ile nafasi ya kumsaidia.
Ni sawa basi. Wewe ndo kichwa.
Basi kaniletee mankuli, niko njaa, nitajipanga kesho.
Haina shida. Lina,
Abe mama.
chakula kiko tayari?
Ndio.
Akilete, mwite kaka J.
Sawa.
Hili ndio shamba langu unavyoliona. Uchafu na utupa na hapa. Alafu pia chakula cha ng'ombe kiko na kule. Na pia chakula kingine kiko na hapa. Na kwa vile nimekuambia, kampuni langu madini yote nayatoa hapa. Kwa hivyo nakuaminia kwa hili.
Sawa bosi, mimi nahakikisha kwamba nitafanya kila kitu sahihi na kampuni itaweza kunawiri kupitia kwa kazi yangu.
Sawa. Mimi naondoka naenda kazini. Natumai uko sawa. Kuna swali lolote?
Hapana, nitaifanya kazi.
Haya.
Asante sana. Kwani umedhani kuwa ndashtuka?
Bila shaka, uko hapa kazini kwako.
Ya, nipo napambana kidogo tu.
Unaonekana mwenye bidii.
Wajua, maisha magumu yamenifunza kupambana na kufanya kazi kwa bidii.
Acha niende niwahi chakula nyumbani cha mchana.
Sawa, hamna tatizo.
Kwa hiyo.
Asante.
Hivi haya maisha magumu yatakoma lini? Yaani nimeishi kujua kuwa Mama Imelda ndo mamangu mzazi, kumbe alikuwa msamaria mwema tu. Yaani amenifunza nina elimu nzuri, ila milango ya kazi bado kufunguka.
Mke wangu, kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Amenipa kijana anayewajibika sana kazini mwake.
Kweli, Mungu hujibu maombi yetu siku zote.
Naam, mke wangu. Na kama ilivyo desturi, si unajua chenye ninamaanisha.
Umepanga nini?
Na napanga kumuongeza mshahara.
Ni sawa basi.
Asubuhi kaka Jay.
Salama sana bosi. Vipi kuhusu wewe?
Asante sana, niko salama na nimefurahishwa sana na kazi yako.
Asante bosi.
Kwa hiyo umekuwa unapata mshahara wako miezi 3 kutoka kwa mama.
Ndiyo, nimekuwa nikiupata.
Naam, sasa mwezi huu nataka kuongezea mshahara na kama kawaida utaupata kutoka kwa mama.
Asante sana bosi.
Na nimefurahishwa sana na kazi yako.
Asante. Nitazidi kufanya kazi nzuri ili kampuni ikaweze kunawiri.
Nina imani kwako kaka.
Asante.
Ina maana mke wa bosi amekuwa akipewa mshahara wangu wa miezi 3, kisha anakula tu na kukanyagia. Ase nazidi kuchanganyikiwa sana.
Ambalo linifurahishi hata kidogo.
Kuna nini mama?
Ni huyu kaka J, anampendeza babako kila uchao.
Hala, kafanya nini tena?
Babako anapanga kumwongezea mshahara.
Pesa hizo zote? Ala, umempa hizo pesa zote?
Mimi nimpe hizo pesa zote? Sijampa hata ndururu, ila babako huwa anaacha mshahara.
Na baba akijua?
Labda ni wewe umwambie.
Ah, mama, siwezi mwambia.
Nakujua. Aya, fanya haraka twende shopping.
Tuende.
Ila nina mpango wa kumng'oa Jay katika hii nyumba.
Vipi tena?
Hebu kuja nikwambie.
Mama, iyo.
Ni mpango mzuri, si ndio?
Kabisa.
Aya basi fanya haraka tuondoke.
Tuende. Samahani kaka J, nina ujumbe kutoka kwa mama.
Upi huo?
Ukitaka kuishi kwa hii nyumba, lazima ufanye kazi zote za nyumba.
Sawa, hamna shida.
Namaanisha kuosha nguo, kupiga deki, hizo zote.
Sawa dada, nimekusikia, nitazifanya zote.
Sawa.
Hello?
Hello kaka J, ni Irene.
Wa dada, mbona umepotea sana? Vipi kwa mama Imelda?
Pia nami nilifukuzwa nikaambiwa nitafute wa kunioa.
Samahani sana dada kwa hilo. Hivi sasa uko wapi?
Nilikutana na dada mmoja akaniajiri, ila mateso ni mengi, mshahara ni kidogo na kazi pia ni mingi.
Jikaze tu dadangu. Hata nami pia nilipata bosi mzuri ila mkewe ndo sumu. Yaani ananipa mshahara, anapewa mshahara ila mimi anilipi.
Sawa kaka, nitajitahidi sana.
Nafurahi kusikia hilo dadangu. Usijali, hivi karibuni Mungu atafungua njia. Nitapata kazi na stori yetu itabadilika tu. Naamini kwamba ipo siku.
Bila shaka kaka, naamini hivyo.
Wala usijali dada, Mola atatufanyia wepesi, kwani ipo siku.
Kaka J, unaitwa na mama. Anaonekana mwenye hasira.
Hey, kwani kuna nini huko?
Twende tukajulie.
Ah, sawa. Samahani mama, nimesikia unaniita.
Usiniite mama. Sitaki kukuona kwa nyumba yangu tena. Ondoka.
Lakini mama,
Nimesema usiniite mama. Sawa?
sawa. Lakini mmewahi kujiuliza kwa nini mnanipa kazi ngumu, mnakula mshahara wangu, lakini sijawahi kulalamika hata siku moja?
Hapana.
Basi mngekuwa mmewahi kujiuliza, hamngekuwa na nguvu ya kunifukuza. Ila kwaherini.
Ondoka. Sikutaki hapa.
Kwa heri.
Habari za huko? Kaka J, uliniambia una historia ndefu leo.
Natumai nimetenga muda, nimetoka kazini ili nisikie taarifa yako. Karibia. Oh, mabegi ni ya nini tena?
Mume wangu, mbona umekuja nyumbani mapema?
Kaka Jay alikuwa na jambo ambalo alitaka kuniambia kwamba ana historia ndefu sana.
Haya basi, aseme basi, hatuna muda.
Kiukweli bosi, historia yangu sijawahi kuambia watu wengi, lakini wale wachache ambao niliwaambia wote walibaki kwa machozi.
Sasa hiyo historia ndio nataka niisikie kwa leo.